Unaendeleaje? Karibu tuzungumze na MC Petit Master na Ngai mwana ya Nzambe Kakipa Kankokolo, ikiwa tayari jezi za Simba Sports Club mpya, jezi mpya zikiwa zimetoka, vunja bei.
Bilamba bilamba bilamba.
Ndenge nini?
Ah, kalimi Master Nanga omoni na lati nene. Bilamba ya Simba.
Kakipa Kankokolo.
Bala sana. Bala sana Master Nanga. Bara sana. Jezi ya Simba inaweza kufanya ukachoma nguo zako zote. Ikabaki yenyewe tu.
Inaishi, ina trend kabatini.
Jezi wa Simba ni zaidi wa suti. Jezi wa Simba ni zaidi ya mtu amevaa t-shirt na jeans. Jezi wa Simba ni zaidi ya mtu avae nguo yote ile ya bei juu. Kali. Na kitu moja batu baebite. Nimepigiwa simu na mwanamke natembea naye. Baba yake amenipigia sahi. Juu ya mahari, nataka nimuoe mwanae.
Au nishakwenda kuoa.
Wazazi wake hawataki mahari. Wameniahidi ili nimuoe yeye, nipeleke jezi mpya ya klabu ya Simba yeye. Mkwe yeye ingawa ni mwananchi Yanga, anataka kuvala jezi ya Simba, anasema jezi kali inatibu ugonjwa yake ya uzeeni ye.
Inatibu uzee.
Jezi ya Simba inatibu mtu yote akivala jezi ya Simba anaonekana kijana.
Simba inatibu uzee.
Mtu yote jinsi anavala jezi ya Simba anaonekana kijana. Jezi wa Simba na hata serikali ya Tanzania hivi leo tunaongea, nasikia imetungwa sheria mpya. Sheria namba fulani siwezi tajana nayo, ila kifungu kidogo ya 13 ibara ya 7c inasema kwamba ni
Ibara ya 7C, sheria namba fulani.
marufuku mtu yoyote kuongelea kibaya jezi wa Simba. Ukikutwa unaongelea kibaya jezi wa Simba, basi utapigwa faini ya milioni 100 au kwenda jela mwaka 5 au vyote kwa mpigo.
Vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja uweze kukamatana nayo. Jezi wa Simba Master Nanga, hivi tunaweza kuongea, president wa shirikisho ya soka Afrika CAF ameomba apewe. Na sio tu ameomba apewe, yeye mwenyewe ameenda kupanga foleni pale kwa Fred. President
Vunja bei Sinza madukani.
ameenda pale.
Hizi zilizopita unaona nini?
Master Nanga, sio tu jezi ya matimu wote. Kuna timu Master Nanga sasa inataka kurudi tena kudesign jezi nyingine.
Timu gani?
Wapinzani yetu. Hii jezi imewaletea homa. Hii jezi imewaletea msiba. Jinsi ya leo. Na watu ya Simba leo, jezi wa leo waliingia nayo. Kuna watu kuna kanisa moja iko kule mwenye Mbezi Beach, waliingia watu mbili wamevaa jezi mpya ya Simba. Mchungaji akasema yeyote mwenye matatizo, mtu anao mapepo, mtu anao magonjwa, mtu anao matatizo yote, akiangalia akigusa jezi ya Simba atakuwa tayari ameponywa na atakuwa mzima, atatakasika.
Ametakasika.
Kanisa yote iseme amen, amen. Na wote waliangalia walipona Master Nanga. Wote jinsi waliangalia. Kwa jezi ya Simba ni utakaso.
Augustine Okra amekuja tu Simba na kutana na hii neema.
Baraka sana. Yeye mwenyewe ameshangala.
Usha imagine Okra kivaa.
Jinsi tu akiwa akivala tu pale pale yenyewe jezi inakuwa inamonata. Inamwambia magoli, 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 magoli.
Inashawishi.
Master Nanga, kitu moja. Soki walati bien. Unakuwa unataka watu wote wakuone. Ukivala kizuri, ukiona hata kweli nimevala bien, utataka watu wote wakuone, hata sheria yako utamupigia muonane, njia upitagi utataka upite. Ndio jinsi jezi wa Simba ambao mpya. Kila mtu anataka kuonana naye. Wachezaji ya Simba akivala tu hii jezi, kama ni beki anatamani basi azuie ya juu sana, sio anazuia kama Joyce Lomalisa, badala ya kupiga mpira mbele anapiga kona, kona goli, anatoa kona.
Hivi ile kona ilitokea kwenye Lomalisa ile.
Vie ilikuwa ni yeye mtu nangae. Tena alikuwa karibia na mstari ya katikati, eneo ya kiungo.
Wakapiga okoe.
Mpira imepiga aokoe, tena ilikuwa jifunge. Twa nje, imekuwa kona goli. Sasa vitu vingine ni juu ya nini? Jezi. Kitu ikiwa mbaya Master Nanga, hata kazi yako unafanya vibaya. Wewe vile uko Mpenja television umevala form 6 kali, iko branded kali, ndio unaikuta unafanya kazi muda yote. Hata ukiwa umelala Abdullah Ozomone Alwatan, unatani unalala huku unaoji. Juu ya nini? Nguo yako.
Kali.
Unalala huku?
Huku na ndio wachezaji ya Simba wanatamani sasa hivi Simba Day ifike haraka, siku ya mwenye ngao ifike haraka. Hebu fikiria unaifunga, unaingia kucheza huku umevaa jezi kali, unaenda kucheza na timu ambayo imevaa jezi ya makumbusho.
Kwanza tuongelee, umeona siku ya wananchi? Umeiona?
Vie
Matokeo yake yanakuboost wewe kuelekea mchezo ujao Agosti 13.
kwanza nimeona, nimesikia uchungu pamoja na watu ya Simba kuya siku ya jana kusaidia kujaza, lakini bado hawajajazana nayo uwanja. Shughuli ilikuwa imepoa sana, wakaamua kuleta mfungwa ili shughuli iweze kuchanganya, lakini bado shughuli haijaweza kuchanganya. Ilikuwa mwananchi wote, hii ndio ilikuwa mwananchi mbaya haijaitokea.
Kwa nini?
Ilikuwa mwananchi mbaya kama vile watu walikuwa wanamaliza msiba ya ndugu alimpenda. Unajua mtu mkimaliza msiba ya mtu,
Watu wamekula mpaka suti.
ni kweli msiba ya mtu mlimpenda, mkiwa mnamaliza msiba yake Master Nanga, lazima mtalia. Lakini mtu mlikuwa mnamchukulia poa, siku mnamaliza msiba yake no, hata mapombe, furaha batu banasepe. Hata siku ya kumaliza msiba ilikuwa hata baada ya mwaka 3 huwa musa mnaanza tena kilio. Jinsi unaona ni kama vile ikifika tena tarehe ya president ya Tanzania alikufa, mnaita nani?
JPM.
Mwenye JP Makfia, batu banalia sasa jua nini? Batu balimpenda. Sasa ndio ile sherehe wa jana. Watu walikuwa wanakamata kilio. Hawaelewi. Mario amepiga show mbaya haijaitokea. Mpaka nikauliza Mario wa Simba Day ndo Mario wa jana au walimpa ila nusu? Walimlipa laki? Unajua kuna ile kitu mtu apia show ya laki Master Nanga.
Mario amepiga show lake.
Mario anapiga show batu banamwangalia kama anaangalia connection. Watu wanamwangalia hivi.
Kimya.
Kimya.
Watu wakiangalia connection ndo nakaa kimya.
Unatulia, ndo yeye kweli au sio? Ndo watu walikuwa wanaangalia ni yeye Mario au mtu mwingine. Ila ndo yeye. Show ilikuwa mbaya.
Kwa hiyo Simba Day mambo yanakuwaje?
Ikaja kubadilika jinsi kipigo ilitokea. Ndo akaribu mwenye kila kitu. Simba Day Master Nanga ni sherehe kubwa. Serikali inataka kupitisha hiyo sherehe ya kitaifa Tanzania. Uwe mtu ya Simba, uwe mtu ya mwenye uto, uwe mtu ya KMC, uwe mtu ya nani. Wote lazima furahi. Sasa vile mtu jana uwanja watu wako wachache, utafikiri mechi ya KMC na Mtibwa. Ila ndio siku kuu, siku ya mwenye mwanaita mwananchi. Ilikuwa iko vile na mapromotion yote ya Master Nanga.
MC Petit tumalizie hapa. Tuongelee Agosti 13. Mnakutana na watani Young Africans, wananchi.
Ni kweli, ni kweli. Tunakutana nayo na kati wanatamani isifike au iahirishwe isogezwe mbele.
Kwa nini?
Msiba. Wanajua kitu unaenda kukutana nayo. Vie Simba ni bara. Wachezaji wa Simba wao wenyewe hawataki kupumzika. Ukifuatana nao kambini. Hivi tunaongea hata wakitoa mazoezini, mazoezi imeisha, wako mwenye gari mule inatembea huko anakimbia wanafanya mazoezi.
Wachezaji.
Tupe football wanacheza mule mule ndani.
Ndani ya gari.
Kiu yao jinsi ambayo iko juu. Kila mtu anautaka. Kila mtu anataka kuonyesha kwa nini alikala Misri mwezi. Sasa utafuatana na wenzetu wamekala kambi siku 9. Kambi yenyewe wamewekea wapi? Mwenye Kigamboni, Kibada. Alafu walikuwa wanaingia kwa mwenye mafungo. Huwezi shindana nayo Master. Tarehe 13 napiga nyingi. 13 napiga nyingi. Nimeangalia jinsi timu yao jinsi ilicheza jana na waliweka vitu yote ndio ile walikuwa mbili. Mtu nanga tarehe 13 mtu ya Simba. Kwanza mtu ya Simba uanze kufurahia kuanzia sasa hii. Ikifika tarehe 13 anakuwa shamaliza kicheko yako. Ni kwa sikitikia kuonea huruma tu wapinzani.
Master Nangamoko, mwana ya Nzambe.
Master Nangamoko, umoni MC Petit na lati bien. Tala kaka mwana na yo hawa.
Kalme kalme.
Tala kaka mwana na yo. Tala kaka MC Petit. Yeah.
Nazomona
Naenda kwa mkwe.
kuchukua sherehe.
Hapa sipo nipa mke, yeye ni mchawi.
Tukutane kesho Simba Day.
Messi.
Merci mingi, merci mingi. Anaitwa MC Petit Master na mimi naitwa Watan Abdulaziz Asha Kabuga na nadha yeni behind the camera. Sisi tunadhaminiwa na Vunja Bei, Johnson Traders, Mapembe Lukago, K4S Security pamoja na Robi Sportswear na Ndambo UPVC. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa.
Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.